Sasa mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 5 yeye hivi sasa anafurahia hali ya hewa katika msimu wa joto huko Taiwan baada ya baba yake mzazi kumtengenezea kaptula na kofia kwa kutumia tikiti maji tunda. Kwa kuvaa kaptula hiyo ambayo anajidumbukiza ndani yake, mtoto huyo anakuwa katika hali ya ubaridi na kupoza joto mwilini mwake wakati wote wa mchana, na amekuwa kivutio kikubwa kwa vyombo vya habari kutokana na kivazi chake. Bwana Fan, baba wa mtoto huyo, amesema aliamua kufanya ubunifu huo baada ya kuona mwanaye akiteseka kwa joto kali na kukosa furaha mchana kutwa, kwa kuwa nyumba anayoishi haina bwawa la kuogelea ili kuweza kutuliza joto la mwili. Ni kwa sababu hiyo ndipo alipobuni vazi la tikiti maji kwa kulitoboa tikiti kama kaptula bila kuondoa nyama yake ya ndani na kumfanya mtoto wake awe katika hali ya umajimaji kila anapovaa kaptula na kofia yake, lakini kofia pia ya tikiti maji. Na uongo mbaya bwana, dogo anatumwa dukani anaenda, dogo anaenda kutembea mtaani anarudi. Sasa huyu mtoto, huyu mzee aje kipindi cha joto Dar es Salaam, alafu amtengenezee mwanae kaptula ya tikiti maji na kofia. Watu watalila. Huko watu wamepinda. We, tunda. Dogo na mtoto, acheze ya wewe, cheze ya wewe, ukijichanganya tu unasikia yowe. Nini watu wanachukua tikiti lao. Kule China, mwanaume mmoja raia wa China amefariki dunia baada ya rafiki yake kumpiga pigo moja la kumfu kifuani na kuchomoa moyo wake. Hii ni baada ya kukataa kumkaribisha kula naye tambi. Kabla ya yote hayo kutokea, marehemu Yuli na rafiki yake Bontuan walikuwa nyumbani kwa Yuli, ambako Yuli alikuwa akipika tambi na samaki kama chakula chake cha jioni. Harufu nzuri ya chakula hicho ilimfanya Tuan kumwomba Yuli wale wote chakula hicho, lakini Yuli alikataa kata kata, na kwa hasira ndipo Tuan alipompiga pigo moja la kung fu kifuani na kuvunja mbavu zake na kutoka na moyo wake ukiwa mkononi. Baada ya hapo, Tuan alichukua kisu na kumkata Yuli kooni huku akimburuza na kumwambia kuwa hiyo ndio dawa ya wachoyo kama yeye. Tuan kwa sasa anashikiliwa na jeshi la polisi huko China. Haya ndio yale mambo, unaenda kumtembelea rafiki yako chumba kimoja, unagonga tu mlango, ndo alikuwa ameanza kula chakula anakitia chini ya kochi. Mnapiga stori, wewe unasikia harufu ya chakula lakini ukioni. Unaondoka tu, anavuta naye bakuli lake mpaka kashakula. Hiyo vita mundani, yeye na paka wake. 2:05, msikilizaji. Vitu vingine unaweza kucheka, lakini ukweli ni kwamba vinaogopesha sana. Utacheka kama alijakukuta, ila kama limekukuta ndugu yangu na likaisha salama, bora uendelee kuhudhuria ibada kila inapobidi. Yaani ni bora uote ndoto ya kutisha kama vile unakimbizwa na simba, mara katokea chui naye kaunganisha kukugombea, na kwa mbele katokea kobra anakuja upande wako, kuliko kusikia sauti fulani asubuhi asubuhi tena masikioni mwako. Ni hivi, ukitaka kujua mume ndani ya nyumba anaweza kulala wiki moja, yaani atalala siku 7 bila kuamka kitandani, awe na usingizi au asiwe na usingizi, ni pale ataposikia sauti ya mkewe akimwambia, wewe baba Shirima lala tu, ila utakapoamka nataka uniambie Mariamu ni nani wako. Nakwambia kwa kauli hiyo, usingizi hauishi ng'o.